We, mama ya Betty Bayo after kukuja kuchafua mitandao na kuchafulia Tash jina, Tash amekuja kwa mitandao akasema yeye hata hataki ya akina Sky, akasema ako na watoto na ako na mpaka nini, sijui hata watoto wake wanaishi maisha mazuri. We, lakini guys, hebu tujiulize kama kweli Tash hata na unajua guys, niliwaambia na mkusikia. Tash best friend wake alikuja akamuexpose akiambia Wakenya wawachane na huyo mzungu. Huyo mzungu ni moto wa kuotea mbali, ako on a mission na watu hawakusikia. Na huyo mtu akasema ati hata Tash ameoa, sijui hata ako na watoto, hata alishafanya harusi. Na watu wakaona kama ni mchezo. Huyo jamaa akaenda akakuja mpaka na videos za harusi mpaka na picha. Sasa my question is, kama huyo jamaa kweli ako na bibi na pia tunajua ako na bibi na watoto, kwa nini anakatalia watoto wa wenyewe na vile anaongea vibaya na hata aogopi? Imagine after kukua exposed, aogopi hata kitu. Amekuja kwa mitandao akaita mama ya Betty Bayo nyanya mzee wewe sijui nini sijui. Na saa hiyo imagine ako anakaa kwa nyumba ya Betty na anakaa na watoto wa Betty na anakataa watoto wakienda kuonekana. Ai, kwani huyu mubaba? Aya, huyu mubaba anasema ati watoto kama mama ya Betty Bayo anataka watoto ati waende kotini, wapatane kotini. Kwani mbona anakatalia watoto wa wenyewe? Lazima ifike huku social media ndio tujue chenye kinaendelea kwa hiyo familia. Hai, huyu jamaa hafanyi poa, hafanyi poa. Guy, huyu jamaa anafanya mama ya Betty Bayo alie. Story saa hii ndio zimeanza kulipuka. Hebu mniambieni, kwa nini mnafikiria Betty apumziki? Huyu mama anasema Betty afukuliwe, imagine. Anasema the body must be exhumed. Eh? Sister ya Betty na yeye anasema ati Tash alikataa Betty Bayo akifanyiwa postmortem. Mara inasemekana sio kansa alikuwa nayo. Eti alikuwa mgonjwa, hakukuwa mgonjwa, alichapwa. Yaani ile mambo yenye inaendelea kwa mitandao. Hata nilikuwa nashindwa, why is it that Betty hapumziki? We huyu mama na huyu Tash watatuonyesha mambo. Hii wiki chai ni mingi, hii wiki. Ndio maana niliwaambia mimi afadhali munitusi. Juu najua chenye nafanya. Juu there is no way mtaniambia ati watoto waende wakae na mtu stranger ati juu alipeana mahari. Sasa hiyo ndio ina symbolize ati akae na watoto. Biological father akiwa hapa na ako anasema ako very responsible, hajashindwa na majukumu ya watoto. Mama ya Betty akiwa hai, stranger akae na watoto aje? Na Betty alikuanga na masisters na mabrothers. Nakwambia ile chai itakuwa niliwaambia mimi hata mimi mushene inaniwashanga. Ni vile jana, by the way mimi Saturdays nakuanga very busy. From Friday to Saturday juu nakuanga na kazi ya deco, naekanga deco. Na unaweza pata Saturday moja niko na deco kama nne. So lazima nianze kutafuta watu wenye wataenda kuweka, unaona vitu kama hizo. So jana ilikuwa, sorry, juzi ilikuwa Friday. So Friday ndo nilianza hizo preparation. Saturday sikupost hata kitu. Moshene nakwambia nilikuwa hata nikikula ili moshene my friend ilikuwa inaniwasha. Moshene ilikuwa inaniwasha. Unasikianga ikikuwasha my friend. Mimi hata siwezi nyamaza. Ninyamaze aje? Ninyamaze aje watoto wa Betty? Betty anatutumia kupass some information. Unajua I've been doing this video nikiwaambia ni familia ya Betty wanatupea information. Sasa ilibidi tuambie hao family members wakuje juu watu wanaona kama ni stories za jaba. Si mumeona brother yake akakuja mwenye alikuwa anatupea information, bado mkasema huyo sio brother yake. Ndio sasa mamake ndio huyo amekuja. Nimesikia mnasema ati alikuwa wapi hizo siku zote, sijui mama mjinga, sijui alienda kukaa, sijui Amerika, sijui whatever. Amekuja hapa akasema ako na sababu yenye akuji Kenya. Kwani Tasha anataka kufanyia watoto? Hakuna vile unaweza kaa na watoto wa wenyewe wenyewe wakiwa hawataki ukae na wao. Aje sasa? Tena to make the matter worse, huyo mtu hataki kuona hata family members wakikuja kuona watoto. Tunaona tu watoto wakiwa na marafiki wenye hata hatuwajui. Hao watoto wanateseka manze. Uzuri nilisikia watu wakisema huyu jamaa anaweza peperusha hawa watoto to USA bila Wakenya kujua. There is no way, guys. USA huko guys, hapa huko sio kama Kenya. Utaulizwa, okay, wewe ni Hiram Gitau. Hiram Gitau na hawa watoto naona wanaitwa Sky Victor. Who is this Victor? Huyu si ni baba yao? Okay, utaulizwa where is the mother? Alikufa. Where is the death certificate? Niko nayo. Okay, uko na death certificate ya mama yao, lakini tunataka baba yao huyu Victor kwa sababu watoto wameitanishwa na mtu mwingine, sio wewe. So we can't allow you to travel with the kids without this Victor coming to us aseme ameitikia watoto waende USA. Unajua nyinyi hamjuangi sheria saa zingine. Hao watoto Tasha anatafuta njia zote vile anaweza epesha hao watoto lakini hawezi. Mimi from the word go nilisema watoto wapewe Kanyari ama mama ya Betty. Mkaniambia nimelipwa shilingi ngapi ya Kenya, sijui nimelipwa na Kanyari, sijui what. Saa hii si huyo mama ya Betty amekuja kwa mitandao, amelipwa na nani yeye? Burukenge ya mtu imekaa imekalisha makagari hapo. Hata mtu hana adabu, anakatalia watoto wa wenyewe. Ulipeana mahari ukatolea bibi yako, sio watoto. Na hata hiyo mahari yako unaweza rudishiwa bloody full. Kwani unafikiria uko na pesa mingi aje? Unaambia watu ati mpatane kotini. Mtapatana kotini kufanya nini? You are not related with the kids. Hapo hakuna damu yako. Watu wote wanajua, dunia mzima inajua watoto sio wako. Siende uzae wako nyang'au. Watoto wako si wako huko US. Unashindia ukisumbua watu burukenge hii. Hauna akili wewe nini? Ngoja uone vile timu mzungu watakuja wanitusi hapa, but mi hiyo matusi yenu ndio inanifanya ninone. Hiyo matusi, bila hiyo matusi nitakonda my friend. Rushiani matusi Team Tash. Na ukiangalia hao ni wale wa mama wenye walishindwa na mandoa, wako na madeadbeat dad wenye wanasupport huyo mzungu, hawana akili. Ati watoto wa nyenyenye wakae na Tash. Hamjasikia mama ya Betty akisema Betty alimwandikia barua akimwambia anakufa. Na akampigia simu akimwambia, it was on Friday, akamwambia mimi nakufa mam. Kwa nini uliniacha ukaenda Amerika? Huyu mtu ameniua. Na hivyo ndio Betty alikufa na mkadanganywa ni mama ya Betty ndio amesema, sio mimi. Simuende msikize hiyo interview yote manuku hizi. Ni nini mnashinda mkisema watoto wakae na Tash? Who is this? Who is Tash? Who is Tash? Alikuwa ameoa Betty ama ameoa Sky? Na siende wazae na Sky basi. Huyu mtu tutaenda kwa hiyo nyumba tutachoma kabisa, tutaichoma na tutamchoma by the way. Asipochunga. Hii ni Kenya manzi, Gen Z.